Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.
Trending stories. Today, let's go to Kenya, our neighbors.
Majirani.
Will Kenya be the latest to pass anti-gay law? LGBT rights in Africa.
What? Kenya yo?
In LGBT rights in Africa. Will Kenya be the latest to pass anti-gay law?
No.
Let's go deep. This is very interesting. In the latest sign of rising homophobia in different African countries, a Kenya opposition MP is leading a campaign for parliament to further criminalize the country's small LGBT community.
Very.
George Peter Kaluma move comes after neighboring Uganda adopt a tough new anti-gay law rejecting threats by U.S. President Joe Biden to impose sanctions and travel restriction on anyone involved in serious human rights abuses. When I met Mr. Kaluma, a member of veteran Kenya opposition politician Raila Odinga Orange Democratic Movement, he was sitting behind his desk at his office and in the capital, Nairobi, proofreading and making corrections to a bill that he intends to table in parliament soon.
No?
We want to prohibit everything to do with homosexuality, Mr. Kaluma tells me, adding that his bill will be much broader than the legislation passed by Ugandan parliament and approved by President Yoweri Museveni in May. The Ugandan law is regarded as one of the harshest anti-LGBT laws in the world. It proposes life imprisonment for anyone convicted of homosexuality and the death penalty for so-called aggravated cases, which include having gay sex with someone below the age of 18 or where someone becomes infected with a lifelong illness such as HIV.
AIDS. Yani mimi unajua I'm very curious ikija kwenye issue za LGBTQ, sasa hivi wameongeza na herufi herufi huko mbele. Mpaka juzi nilisema chukueni alphabet zote basi.
Exactly.
A, B, C, D mpaka Q, Z, yani zote zichukueni.
And it says here, Diana, it says here, on the other side of the continent, MPs in Ghana earlier this month unanimously voted in favor of amendments to the country anti-gay legislation, pushing it closer to being enacted into law through less harsh than Uganda new law, the promotion of proper human sexual rights and Ghanaian family value bill proposes a 3-year prison sentence for anyone who identifies as LGBTQ and a 10-year sentence for anyone who promotes homosexuality.
Hivi. BTQ. Mimi swali langu najiuliza mpaka leo.
Yes.
Hivi unajua tukiongelea human rights, tunajua hawa jamii hiyo imeexist makarne na makarne.
Yes.
Umeelewa? Na tena nadhani kuna ka article nilisomaga kwa Afrika ilikuwa well practiced zamani.
Yes.
And dini ililetwa ili kutoa hizo. Lakini sasa hivi hii agenda kwa nini wanaipush sana? Nia na madhumuni ni nini? Depopulation kwamba nini? Manake tukisoma yanayoendelea nchini Marekani huko inatisha.
Exactly.
Watoto operation wanazofanyiwa, sijui masindano wanayochomwa wakiwa wadogo. Sasa hivi can you imagine? Yaani mtoto wako akienda shule akasema today I feel like a girl, wa kiume, mwalimu ana uwezo wa kumpeleka na akamfanyia hayo bila idhini yako wewe mzazi.
Yes.
On a serious note, mwalimu ana uwezo wa kufanya maamuzi ya mwanao bila kukupa taarifa wewe mzazi.
Say what? Mimi mzazi. Were we together?
Marekani.
Were we together in labor?
Marekani ushaambiwa mtoto wako mtoto wetu. Sasa ndo watu wanasema kama mtoto wako mtoto wetu, Basi hao unaowasapoti si same sex, wazae wa kwao wawafanye hivyo. Mi wa kwangu wa kwangu, mtoto wangu amepatikana kwa baba na mama, sio baba na baba au mama na mama.
Oh, mama na mama, yes. Unajua mimi Tayana, mimi kwa upande wangu, labda kwa upeo wangu mdogo huu niliokuwa nao, I always have something to say when it comes to this. When God created Adam and Eve, he didn't create Adam and Adam. Si tumezaliwa ndo tumeyakuta, eh? Let's be honest. We were born in this world na hichi ndo tulichokikuta na hichi ndo tulichojifunza, si ndio?
Na hivyo ndivyo tulivyolelewa.
God created Adam and Eve. God didn't created Eve and Eve. God didn't created Adam and Adam. So, why are we talking about this? Men and men, women and women.
Kuna wale non-binary, we wana categories 10,000 kidogo.
What really happened in this world?
Kuna non-binary, sijui kuna, yani I lost track kwa sababu kila siku kuna na plus kule. Yani plus ni kwamba zinaweza zikaongezeka zingine. Sasa kama wana uwezo wa kusema, yani sasa hivi Marekani kwa kweli inanifanya mpaka ni wahurumie, kwa sababu sasa hivi naweza nikaja ofisini nikasema today I identify as a cat.
Kwa ni maoni yangu mimi naona dunia imekwisha, dunia imesimama. Kwa hiyo ni shida. Kwa hiyo bana, da hata sijui ni vipi, yani viongozi itabidi tushikamane kweli kama wanavyosema. Inakuwa sio kweli kusema msaada tufanyie kitu kama hicho, inakuwa sio kweli. Kitu cha kusababisha kweli kabisa yani.
Unaposema viongozi tusimame ama viongozi washirikiane, ni viongozi wa aina gani au unaoongelea?
Kama alivyofanya wenzetu Uganda yani. Kwa wenzetu ameweza kufanya Kenyatta, inabidi wenzetu viongozi wetu wa Tanzania wote washikamane wafanye kama hivi. Tukafanya kama tukishikamana tunaweza, tukaona Afrika tumekuwa ni wakubwa.
Ndio.
Tumekuwa kubwa Afrika. Kwa hiyo tunaweza yani, sasa tushikamane.